Kauzito fulani, unajua ile unapishana na mtu amekuacha kama mita fulani hivi, lakini you feel that smell very awkward.
Vile vitu ambavyo vipo kwenye uwezo wako. Yaani kama umeamua kujipenda, utatafuta yani kile kitu ambacho nitakachoweza kukiafford ndo nitakachochukua. Uoga unaponza sana, na uoga ni unachelewesha mafanikio. Modeling, mamangu mwenyewe alikuwa anaogopa, anasema uko watu wanavaa uchi na that mimi sipendi. Mavazi ya zamani ukiangalia, ukicreate, yani ukifanya creativity ni mazuri na ndo yanao trend sasa hivi. Niseme kwenye fashion ndo yanao trend. Mtu tu anaweza ka style tie tu ikawa skirt.
Eh?
Imagine, yes.
What?
Yeah.
Fashion has the same taste. Tunarudi kwamba fashion is like a camera. Unaona watu wanavyo reflect. So fashion is a camera. Yes, I mean kamera inayopiga picha, kwa sababu mitindo sasa hivi imekuwa inaleta dreams into reality, kuanzia kwenye mitaa, yani the streets all over the world mpaka globally. So tunaona transformation kubwa ya the dreamy Gen Zs wanavyokuwa reflected and highly visible into the streets kwa kupitia mitindo mbalimbali mbali. And today this is Black and White Show. Tumekuletea a model, a beautiful lady ambaye yeye ni Gen Z na actually she is very in love with fashion. Au naweza nikasema muonekano wake unavutia sana, na tutaenda kujua ni siri gani ambazo mdada anatakiwa kuwa nazo ili kureflect her light in fashion. So welcome Karen, how are you doing?
I'm fine. What about you?
Ninafanya vizuri kabisa. So what are your good names? Like, I know Karen.
My name is Karen Philip Mwansasu. I'm a student.
Okay.
I'm also a model and stylist, pursuing my bachelor's degree in auditing and assurance. And honestly, napenda fashion.
Wow. Honestly, she is in love with fashion. Okay, as ninavyojua wewe ni model. What was the first thing ambao ulifikiria ukasema, okay, I want to be a model?
Kitu cha kwanza nilichofikiria ni kwamba kwa sababu napenda kuvaa, yani mimi honestly napenda kupendeza.
Yeah.
Na kupendeza sio mpaka uwe na hela. Tulianza tu hivi na vitu vidogo vidogo, tulianza na mitumba. Yes.
Mitumba.
Yes, tulianza na mitumba.
Okay.
Yeah, kwa sababu napenda kupendeza, napenda kuonekana vizuri, napenda kuonekana smart.
Yeah.
Yes.
So Karen, unajua tunatumia mitandao ya kijamii kuonesha what we have, na nimekuona pia umetry kutumia mitandao kama Instagram kureflect like, okay, I am a beautiful lady, I'm in love with fashion. Unaposti vitu mbalimbali ambazo zina relate na mitindo. Kwako wewe unataka watu waoneje? Like you just post kwa fun au unapost kwa dhumuni gani?
Mimi siposti kwa fun, yani ili tu kujifurahisha. Na posti ili watu waone kitu nilicho nacho, kitu ninachokipenda, waone kwamba huyu ana style nguo zake, anavaa, anapendeza, kwamba anaweza akatumika kwenye mambo ya runway modeling, anaweza akatumika maybe kutangaza tangazo ya mavazi au ya urembo. Yes, kwa natumia mitandao ili watu waone kile ambacho nakifanya na kile ambacho napenda.
Wow, that is beautiful.
Yes.
Okay Karen, mimi nilitaka kujua ulivyoongelea mitumba. Unajua watu wengi wanaona kama mitumba, actually I'm a good fan of mitumba sincerely, lakini watu wengi wanaona kama vile mitumba ni kitu ambacho ni low, low brand. Wewe ukiulizwa uchague kati ya mitumba na brand ambayo ni very expensive, lakini mtumba uwe na vibe lake fulani, ukivaa you feel it, alafu au uvae brand ambayo you don't feel it, yani umevaa tu ni brand lakini nothing. So utachagua kitu gani, brand au mtumba ambao una vibe?
Mi kwanza sipendi kuvaa nguo ambayo sitofeel. So nifeel kwamba yes, yani sito, yani nivae kitu ambacho nitafeel kwamba sijapendeza kwa sababu ni brand. Ai, bora nichague mitumba kwa sababu mitumba
Brand kubwa.
Honestly, bwana, mitumba ina raha yake, ina vibe yake. Niseme kwa sababu eti sijui sina hela au sina, yeah, nasema kwa sababu ni kitu ambacho naki experience na nakivaa na mitumba. Honestly, ukivaa iko kitu wote mkutana nacho mtu mwingine, kama umemkuta nacho yani ni watu wachache sana, lakini brand kila mtu anayo, yani kila mtu anayo mitumba, yani is very unique.
Wow.
Very unique.
That is wonderful. At least nimepata moyo. Okay, in college, sana sana wanafunzi wa chuo, mtu anaona kwamba mpaka nipendeze natakiwa niwe na kiasi fulani cha pesa, mpaka ninukie natakiwa niwe na kiasi fulani cha pesa. So I used to run across many students, unakuta mtu kweli kama ni kwapa, kweli kwapa lina kale kauzito fulani, unajua ile unapishana na mtu amekuacha kama mita fulani hivi, lakini you feel that smell very awkward. So unawaambiaje wadada au wakaka, obviously all of us, about personal hygiene, personal cleanness? Is it a must uwe na hela ndo uwe msafi, uonekane, upendeze, au what do you think?
No, hapana. Kwa tuliolelewa na mama Kiafrika, kwanza personal hygiene.
Mama wa Kiafrika.
Yes, mama wa Kitanzania niseme, yani akikukuta maybe hiyo kikopa chako maybe kinatoa harufu, ataanza kukwambia tumia ndimu.
Ndimu. Wow.
Yes, tumia ndimu, inakata harufu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ukiangalia kwenye personal hygiene, ili kuwa msafi sio lazima uwe na hela, sio lazima eti utumie perfume 50,000, elfu thelathini na ngapi. Personal hygiene inaanza yani na wewe mwenyewe umejitunza, yani
Tu anaweka kibubu mpaka ifike laki ngapi?
inaanza na wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe unavyotamani kujitunza mwenyewe. Unaweza ukatumia tu sabuni zako hizi za rungu, rungu si ni 1,000
Rungu umetupeleka mbali sana.
au Family au hizo sabuni za Family. Hata Jamaa pia watu wanatumia, wanaoga vizuri, wanajiosha vizuri. Yes, kuna deodorant za 3,000, sio lazima utumie za
Sasa watu hawajui, yani mtu anajua kwamba okay, I must use Forever products, unatakiwa uwe na laki kadhaa au 50,000 hivi ndo nianze kutumia.
Mi nachoamini kama wewe mtu unajipenda, lazima tu utatafuta vile vitu ambavyo vipo kwenye uwezo wako.
So
Yaani kama umeamua kujipenda, utatafuta yani kile kitu ambacho nitakachoweza kukiafford ndo nitakachochukua. Yaani sio mpaka nisubiri mpaka niwe na 50,000 ndo nianze kunukia, au sio nisubiri mpaka niwe na laki.
utasubiri sana.
Utasubiri kweli, maana kwanza kila siku hizi vitu vinapanda bei. Kwa hiyo unavyozidi kusubiri ndo vitu vinavyozidi kupanda bei na ndo vinavyozidi kuonekana yani. Yeah, kuna mtu mwingine wanasema nini, muonekano unaweza ukakupa thamani, unaweza ukakupa kazi, unaweza ukakupa watu, unaweza ukakupa connection.
Okay, na ndo nilikuwa naenda huko huko kwamba unadhani mtu anaweza akapata ajira ambayo ni proper just by looks, not a CV? Yani unajua mtu anangoja niwe na GPA ya 5, 4.9, niwe na nini, lakini kwenye smartness 0 out of 100. So do you think wewe kama ungekuwa ndo unaajiri ungeangalia nini? High GPA or someone who is smart with brains actually?
Hivi vitu vinategemea kiukweli. Kwa mfano, huwezi kumwajiri engineer by kumwangalia tu kwa sababu kweli tunataka watu wasafi, lakini huwezi kumwajiri engineer kwa sababu tu anapendeza alafu hana akili kichwani.
Hana akili ya
Akibomoa majengo ya watu utafanyeje?
mporomoko.
Mporomoko utafanyeje? Kwa hiyo inategemea, maybe tuseme by look labda ama secretary, najua lazima uwe na muonekano, au ama hair hostess sijui, lazima uwe na muonekano ili uvutie watu.
Mi bado niko kwenye engineer.
Yani
Niko kwenye engineer.
kwa nini?
Ila wewe why engineers?
Kwa sababu yani kuna vitu tu vinahitaji akili, yani kuna vitu vinahitaji akili.
So engineers are not supposed to be smart.
They are supposed to be smart, lakini sio tu based kwenye kuangalia by looking, yani appearance.
You can't employ kwa kweli.
Kweli.
So wewe kwako wewe, maybe you think having a good taste of fashion is a brand?
Yeah.
Really?
It's a brand kwa sababu fashion inakupa standards, inakupa tuseme nini, yeah, fashion inakupa standards kwa sababu ukiwa unavaa, unapendeza, una muonekano mzuri, kuna mtu tu hawezi from nowhere akatokea yani akasema labda Kuna mtu mwingine anajifikiria jinsi ya kuku approach, kukuongelesha, anaweza akahisi, huyu mdada mpaka niongee naye inabidi niwe na vitu fulani, yani yeye na standard fulani hivi.
Kuku approach ya na standard fulani hivi.
Kwa hiyo fashion kweli inaweza kukupa brand.
Okay, talking of your pictures, you go for photo shoots, si ndio? Wait, what was the first time umeenda photoshoot?
My first time ilikuwa mwaka jana. It was my birthday.
Mwaka jana.
Kwa, yeah.
Oh, really? Mwaka jana ndo first time?
Yes. Mimi
Oh no, unbelievable.
kweli, kwa sababu nisemaje, mimi nimelelewa kwenye mazingira yani yale ya kubanabana. Kwa hiyo nilipofika huku ndo nikaanza kujiexplore na watu na nini, kwa hivyo.
So how did it feel? Ndio kupigwa picha bana. Mimi nikifikiria hapa kuna photoshoot hapa najua hapa nitakuwa ni drip, ni nini, nifanye nini, niende hivi. So how did it feel?
Yeah, honestly, huyo ambaye alikuwa ananipiga picha tulikuwa, is my brother, my blood brother kabisa. Kwa hiyo yani kweli nilikuwa naogopa kwa sababu sijawahi kufanya, lakini at least mtu naenda kutana naye namjua.
Ni mtu unamjua.
Kwa hiyo haikunipa sana shida, afu ni kitu ambacho nilikuwa ninatamani kukifanya, nilikuwa yani najua hiki ninachoenda kukifanya yani nakipenda, kwa hiyo yani haikunipa sana shida.
Okay. Okay, umewahi kupost like unajua unaweza kwenda photoshoot ukapiga picha fulani hivi watu wakaanza kuiponda hiyo picha. Imewahi kukutokea maybe marafiki wakasema, "Ah, Karen hapa umezingua"?
Yes, ishatokea kwa sababu walisema like, oh, photographer wako hakuedit vizuri au nini, yani unajua maneno maneno. Yes, ilishaitokea.
Uliichukuliaje?
Nichukulia part ya kujifunza, kujiboresha zaidi na kujipa muda kwamba kumbe natakiwa kufanya hiki, natakiwa yani hapa inabidi niongeze kitu fulani, hapa inabidi kuna vitu nivipunguze.
Yeah. Nipunguze.
Yani unajua wengine wanakuita mshamba, au huyu ni mshamba.
But why mshamba?
Kwa hiyo yani huu ni mshamba, kwa hiyo you have to do this and this na okay, una take note. Kwa hiyo yeah, ni part ya kujifunza pia.
That is awkward kwa sababu mimi kweli unajua first time unaenda kupiga picha unategemea kwamba hapa nimeua, hapa nimeua, and then unakutana na mtu anakuambia,
Hapa yes, unakuta
Yeah, it's very disappointing.
Very disappointing.
Waangaliaje, it's very disappointing. Okay, in the cycle of friends, kuna wale watu ambao wanakupaga moyo like, "Yes, Karen, you can be hata Miss World like Latricia, you see? You can be even Miss World."
Yes.
Ni kitu ambacho watu wengi hawategemei kwa sababu like just look at us. Tumemwona Latricia, tulianza naye Miss IAA 2024, but where is she right now?
Yeah. Miss World.
Miss World Tanzania, you see?
Yes.
So kuna ile watu wanakukatisha tamaa. Imagine sasa mtu kama Latricia angekuwa amekatisha tamaa akapokea, where could she be right now?
Yani, kwanza kukatisha tamaa inachelewesha mafanikio tuseme. Yani maybe kama mtu sio mwoga, mimi ni mwoga. Kwa hiyo yani mtu anaweza akakwambia kitu kikakuumiza kusema, ah, mimi hiki kitu siwezi, I can't do. Lakini anaweza akatokea tu mtu mmoja kati ya watu 10 akakupa moyo akakwambia wewe, nyanyuka, changamka. Kitu hiko kikakufanya yani ukanyanyuka ukaanza safari yako. Kwa hiyo yani mimi niseme uoga unaponza sana, na uoga ni unachelewesha mafanikio.
Umewahi kuchukua steps kwenye like mara ya kwanza wewe kusimama for a photo shoot and all the things you do, uoga wako, is the level still there au kuna mabadiliko?
Kuna mabadiliko makubwa.
Unajua kuna mabadiliko.
Mabadiliko yani ni makubwa. Mimi kiukweli natamani kugombania umiss, lakini tangia first year nilikuwa natamani, lakini yani tu ni now I'm in third year.
Now you're in third year.
Yani nilikuwa na japo marafiki zangu walikuwa wananipa moyo, yani walikuwa wananiambia wewe unaweza, yani hiki kitu unaweza, sema sijui kwa nini uoga sijui unatokea wapi. Kwa hiyo sijui nisemaje. Kwa hiyo yani nilikuwa natamani kuanzia nahisi if God wishes the third year.
Yeah.
I'll be in, I'll be in.
Last. Last.
Nimedevelop sana, yani kiukweli nimedevelop sana, na tena ni kwa sababu ya marafiki zangu wanatamani kwanza, wanajua ninachokifanya hiki kitu wewe unaweza, lakini tu una delay, yani kwa nini sijui unakwama wapi.
Okay.
Kama confidence ya kutembea unayo, kama ku style your own clothes unaweza.
Yeah. Inaweza
Sasa yani shida inakuwa wapi? Kwa hiyo nikamwambia tu mimi shida yangu ni kwenye kujiexpress, kujiexpress.
kujiexpress.
Kwa hiyo yani naona kila siku I'm trying ku explore na watu, kujielezea, yani hata tu mbele za watu mtu anaweza kuuliza hivi swali mbele za watu, I'm trying kujielezea mpaka mwisho ili nione huko ninapoenda, kwa sababu huko tunapoenda kwenye mambo ya mwezi kujielezea ni sana. Kwa hiyo ni nimeimprove kwa kweli.
Okay, let's go kidogo kwenye religion and fashion. Unajua you are a Christian, right?
Yeah.
And yes, kwenye jamii wanaamini kwamba mwanamke anapojihusisha kwenye mambo ya fashion tayari amediverge ways, kwamba huyu tumesha kondoo wa Bwana amepotea. So unaichukuliaje hiyo kitu?
Yeah, ni kweli.
Haijakukuta like
Hey, yani hata nilipokuwa naanza ya mambo ya modeling, mamangu mwenyewe alikuwa anaogopa, anasema uko watu wanavaa uchi and all that, mimi sipendi. Nikamwambia tu mama, shida sio kuvaa uchi, shida ni kwamba unavyo wewe jikeep mwenyewe, unavyojiheshimu, unavyojiwekea limits zako na principles zako, mtu ndo atakavyokuheshimu. Kwa hiyo ni dini, kweli dini inasema mwanamke inabidi ujistiri, lakini haya mambo yetu yanahitaji, yani kuna vitu tu, kwa mfano hii nini swimming cost, huwezi kuvaa, honestly, huwezi kuvaa nguo ndefu, huwezi kuvaa dera, unavaaje dera?
swimming costume ya huwezi kuvaa dera.
Yeah, hata hizi nightwear kuna style inabidi uvae, yani ushawishi watu, yani yes, kwa hiyo yani Mungu tu, yeah, uthubutu.
Udhubutu. You just have to like unajizima data kidogo.
Mungu mwenyewe tu atatusaidia. Yani unafanya kitu lakini Mungu mwenyewe anaona huyu yani malengo yake ni mazuri, sio kwamba anaonyesha kwa sababu anataka watu wamtamani au watu wafanyeje, no.
Malengo yake ni mazuri. Wow, this is so wonderful. By the way, nimekuona kwenye mambo ya vintage and shock. I think it's the Impulse. Huh?
Yeah.
So how did you get in there?
How did I get there? One of my friend ana, yani huyo alo nini aloandaa hiyo The Impulse, anajua ninachokifanya, anajua ninachotamani kuwa, kwa hiyo he invited me there na mimi nikaona nitokee nionyeshe watu kwamba mimi ni nani, mimi I'm a model, I'm a stylist.
I'm very curious.
Kwa hiyo yes,
By the way, I want to ask you, umeona kwenye mambo ya vintage, tunajua mambo ya vintage like years back ndo fashion ya miaka iliyopita 1990s huko 80s.
19, 82, yes.
So kwako wewe binafsi, do you think Gen Z tunaifanyia haki ili swala la vintage wear
Honestly speaking, yes.
kulingana na exposure yako uliokutana nao?
Yes, tunaifanyia haki. Aya, unajua mavazi yaliyopita ndo mazuri kuliko ya sasa hivi, ninaweza nikasema.
Really?
Yaani mavazi ya sasa hivi sawa, tunaingiza details nyingi, lakini mavazi ya zamani ukiangalia, ukicreate, yani ukifanya creativity ni mazuri na ndo yanao trend sasa hivi. Niseme kwenye fashion ndo yanao trend. Mtu tu anaweza ka style tie tu ikawa skirt, imagine.
Eh?
Yes.
What?
Yes, mtu tu anaweza akastyle. Can you imagine kuna this girl, her name is Rosary, so alistyle kuna hizi nguo za ndani, kuna nini hizi, achana na elastic, kama sponge fulani, yes, aka design kichwani, aka design ikawa kama koti na ikawa nzuri.
Kama elastic fulani. Yeah. Really?
Yes.
Wow, creativity, innovation, fashion is wow.
Creativity, yani fashion is all about creativity. Yeah.
So blooming. Okay. Wewe binafsi unapokuwa umevaa zile mavazi ya vintage, how do you feel? How do you feel? You know Gen Z bwana. Unajisikiaje yani ukiwa kwenye yale mavazi? It's old nini?
Najisikia yeah, bonge la star.
Bonge la star.
Bonge la star niseme. Yani like, yeah, Turudi kule kule kwenye mitumba. Unajua hizi old nini, old school outfit hizi ni mitumba honestly.
Old school fashion.
Yani ukiangalia ni mtu anaenda tu kuchukua mitumba yake, anashona vizuri, ana design vizuri, anafanya creativity zake, inatokea. Sasa niambie, nguo gani ya dukani utachukua utaanza kufanya hizo creativity zote kama hujachana nguo zote?
Kwa kweli hapo.
Yes, kwa hiyo ni
Na it's all about
old school outfit ni nzuri kiukweli. Yeah.
So tunaona kwamba creativity, innovation, fashion has the same taste. Tunarudi kwamba fashion is like a camera. Unaona watu wanavyo reflect their dreams using designs ambazo ni unacceptable, lakini it's something ambayo ina grow the society. So let's go on. So Karen, on your journey kwenye masomo as a student, unaweza kusema unategemea boom au kazi unazozifanya zinaku boost?
Yes. Boom inaniboost, kazi ninazozifanya zinaniboost, ya vyote.
Okay, unajua mtu mwingine anaweza kaona like, ah, huyu bwana na mambo yake ya fashion, she's wasting time.
No, I'm not wasting time. Honestly, I'm not wasting time.
Why?
Yeah. Kwa sababu fashion inabidi hata kama una kitu chako kichwani, unajihisi unaweza, fashion inabidi ukutane na watu wakupe ideas, inabidi ukutane na watu wakupe connection, inabidi ukutane na watu wakupe, yani tunasema wakupe madini. Kwa hiyo yani hata kama una kitu chako kichwani, usipokutana na watu hautaongeza kitu kingine. Wewe utakuwa unaamini tu kwenye hivyo ulivyokuwa navyo, kwenye hicho ulichokuwa nacho. Alafu honestly itakuwa kama ni being a selfish. Wewe kwa nini hutaki utoe pia inabidi na wewe utoe ideas zako kwa wenzio, ili leo kesho mtu anaweza aka tuseme mtu maybe anatafuta mtu wa kudesign nguo, mtu anaweza kusema yule dada nilikutana naye aliniambia hiki na hiki, tumtumie yule.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo yani fashion is all about connection, creativity, ideas, yes, people, hivyo.
On creativity.
Karibu The Sun of Africa, jukwaa pekee linaloangazia sauti, mawazo na vitendo vya kizazi kipya barani Afrika katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, Afrika inabaki katika nafasi muhimu ya kuamua mustakabali wake. Kupitia jukwaa hili la The Sun of Africa, tunawaleta pamoja viongozi wa fikira, wabunifu, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kujadili namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla inaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndani ya jukwaa hili tutaangazia pia vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2050 vilivyo sambamba na ufanikishwaji wa sera ya maendeleo Afrika ifikapo 2063, yani AU 2063. The Sun of Africa sio tu jukwaa la mazungumzo, bali ni mwamko. Ni nafasi ya vijana kusikika, kushirikishwa na kupewa mwelekeo wa namna ambavyo wanavyoweza kuwa sehemu ya suluhisho katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kimazingira. Huu ndio wakati wa Afrika kusimama na huu ndio wakati wa kizazi kipya kuchukua nafasi yake. Jiunge nasi katika The Sun of Africa, sauti ya matumaini, ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa Afrika bora. Kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. IAA Media TZ.
People in Arusha, tunaona kwamba Arusha kuna runways mbali mbali, and I think I've ever seen you in one of them. So do you think tunatakiwa tutoke nje? Unajua kuna ile fear kwamba most of the events zinafanyika jioni. Umeona? You can tell me eti asubuhi asubuhi tunaanza kuona it's very awkward actually.
Really?
So wewe personally as a lady, ile kutoka usiku kwenda kwa ajili ya a show, a FashionShow, do you think it's healthy?
It's healthy, it's not healthy, kwa sababu tena ukizingatia na mkoa wetu huu, yani usipoboti no daladala. Kwa hiyo ni somehow, sio kwamba it's not healthy, ni kwa sababu tu ya mazingira yalivyo.
Yeah.
Lakini it's healthy kwa sababu unakuja unakutana na watu, unajifunza vitu vingi, watu wanakucorrect, hapa inabidi ufanye hivi, hapa inabidi ufanye hivi. Kwa hiyo not such a big deal. Yes.
Really, kwa sababu kuna watu lazima atasema tu, "Ah, Karen naye ana kila siku usiku kutoka."
Kila siku usiku.
That is a very big challenge actually. Hata mimi imenikuta. There was a day I was going for a FashionShow somewhere and I was not a participant, mvamiaji. Nimeenda, I'm just interested, wale watazamaji. Sasa ndo mimi mgeni mtazamaji, sio mwalikwa, mtazamaji. So I went for a FashionShow, ilikuwa ni saa 2 inaanza, so nikawa kama saa 3 ndo nimeenda. You know what people said, like, "Yo, why are you going? Why are you going? You're wasting your time. Kwanza unaenda kukutana na nani huko? Unaenda kufanya nini? Just fashion, si uangalie tu kwenye simu itakuwa imepita, you see?" So I was just like, "No, I really need to experience it. I need to see the models walking. I need to see how these people are doing their thing."
Kwa sababu yani mimi nahisi tu kwa sababu iko kitu hakipo kwenye damu yao, ndio maana wanakushangaa.
Kwa hiyo, yeah, you so ikiwa kwenye damu, you feel like, "I need to do it."
Lakini kitu kikiwa kwenye damu yao, yani you feel like I have to do it, hata kama ni saa 4, hata kama ni saa 5, ili mradi muda unao na unaweza kutoka.
Naweza. It's the starting point.
Why?
So I went there, nikakutana. By the way, it was a good day. Kwanza nilienjoy.
Yeah.
You see? Kwa sababu it was something new to my eyes. Pili, nikakutana na watu ambao sijawahi kutana nao actually. Unakutana na mtu anakupa hint fulani, anakupa gig fulani. Nikasema, Okay. So it's a place for you to network. Moving out starts right now." Kwa hiyo I think fashion is so brilliant.
Yeah.
Like, it's a meeting area for many people.
Very.
Kwa sababu huwezi kuniambia sasa hivi, Karen, eti wewe tu ghafla tu watu wamekujua, mi nimekujua, fulani amekujua.
Yeah.
No, you started somewhere, right?
Yeah.
So stepping out is something about it's very, very interesting. So camera, fashion, fashion, a camera. So Karen, turudi kwenye mambo ya visions and everything. Where do you see yourself kama ukipewa opportunity right now, nikakwambia nakupa opportunity ya kukutana na, sio mimi actually, nakuja labda ma sponsors from different companies because itakuwa illusional, ukaambiwa, "We are giving you an opportunity ya kukutana na maybe a model au mtu yoyote ambao you look forward to be like," you see, utakutana na mtu gani?
Her.
Utasema tu like only one person, but utasema mtu gani?
Nitasema Teyana Taylor.
Nani?
Teyana Taylor.
Okay.
Yeah. One of my biggest role model kwenye mambo ya fashion. Anani inspire sana kwa sababu kuanzia kwenye mwili wake, anavyojikeep, mazoezi, the way she dress, anani inspire sana.
Who is she?
Ni actress, pia ni model wa Marekani.
Wow.
Yes.
That's wonderful. At least people have role models, so we have to copy from someone. Not copying exactly, lakini tunabeba vile vya muhimu.
Yeah.
Okay, fashion is like a music. Fashion ni mziki.
Inabidi ufanye kila siku.
Unajua, yeah, mziki unajua tunaimba nikitegemea mimi maybe tuseme mimi ndo Zuchu au Nandy, nitajua leo nitaimba, kesho nitaimba tena nyingine. I think kwamba wimbo wangu nikitoa hii nitakuwa nitoe hii, nitoe album, sijui kitu gani gani. So kwako wewe, is fashion a music?
Yeah, fashion is a music kwa sababu fashion bana inabidi kila sehemu unapoenda watu wajue. Yani tunasema watu wajue nini unachokifanya hata kabla hujawaambia. Yani the way you dress tu, watu wanajua, she's a model.
Yeah.
She's a stylist. Kwa hiyo utakapoenda kama ni shuleni, kama ni ofisini, kama unakutana tu na watu mtaani, yani usivae sio kila sehemu utavaa casual.
Casual.
Inabidi uvae kitu ambacho kitakutambulisha uhalisia wako. Kwa hiyo kama unaenda darasani, just dress.
Drip.
Yeah, drip, yani inaonekana vizuri, mtu anajua kweli huyu, hata akikuona mtandaoni, akikuona na hivi reality ajue kweli huyu ana kitu.
Yeah.
Yes.
So do you think fashion inahitaji consistency, kwamba nifanye kila siku, Niwe different every time au only for special events kama kutoka tu? Unajua kuna ile mtu unasema mi niko nyumbani leo bwana, nitavaa zangu dera au t-shirt kubwa hivyo na kaptula malapa.
Dera.
So how do you see on your side? How do you practice it?
Mimi kila siku, yani mimi sijui, marafiki zangu wananijua mimi, hata kama nikiwa natoka hapo, yani hata kama naenda kununua chakula nitasema bora nivae kipensi na t-shirt kuliko nivae dera. Yeah, yani kwa nini mtu anione wa kawaida? Yeah. Kwa hiyo ni fashion, inabidi kama unapenda hiki kitu, inabidi mtu asikuone wa kawaida. Yani hata kama ikitokea siku, hata kama hajakuona kwenye event, lakini atakumbuka huyu fulani namuonaga unaga, yani namuonaga unaga anavaa vaa, yani hivyo.
Ni muhimu.
Kwa hiyo anaweza akafaa kwenye kitu fulani.
Wow.
Yes.
Wonderful. So, Karen, there is this journey ya mwanamke. You see, wanawake wote tuko na ndoto. So, in fashion, what's your biggest dream?
My biggest dream, cha kwanza, being a successful model. Cha pili, yani natamani niwabebe wale tuseme wasichana wadogo ambao wanahisi wana uoga wa kuanza hivi vitu. Yani natamani niwabebe, niwasaidie yani kwenye haya mambo, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuanza hivi kitu, na sio kila mtu anadhani kwamba anaweza kufanya hiki kitu. Pengine ana vitu anaweza akajistyle, lakini anahisi kama mbona kama havifai, inabidi nivae hivi.
Yeah.
Kwa hiyo natamani yani ku encourage wale wasichana wadogo ambao wanahisi kwamba mimi siwezi au mimi sina kitu hiko, yani siwezi kufanya kwa sababu sina hiko kitu.
Yeah.
Yes.
Wow, that's a big dream. Everything comes out in reality ukiwa na dream. So on fashion, being highly motivated as a lady, kutembea na vision zako. Me, I just believe that there's a day, there's a day, always there's a day something will be successful.
There, yeah.
So me, as for me, Lady Sauti, I just encourage every lady ambaye she's a model, hata uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mrefu, uwe mfupi, there is only one thing in this journey. Trust yourself, believe in what you are, and do it.
Yeah.
Actually, just do it. Just do it.
Just try to do it.
Try to do it. That's the only positive affirmation I can give anyone. Kwa hiyo, Karen, on your studies, coming to the studies, you said you're studying in the accountancy thing, auditing, okay.
Yeah, auditing me.
Kwa hiyo, how do you see it blending fashion, accountancy?
Oh, it's blending kwa sababu accountants niseme inabidi avae apendeze. Always, hata ukienda kwa maofisini wale ma accountants ukikutana nao wanasema, kweli, yani kweli hii career yake inampendezea, yani the way she dressed up na career yake, yani ni vitu ambavyo vinalandana kwa sababu anapendeza, anavutia, ananukia. Yes, kwa hiyo unaona vinalandana.
Okay, sasa kwa kuhitimisha tunaomba kujua tunakupataje, your social media handles and all that.
Instagram name yangu ni Kisa, Cissah. Same to TikTok, Cissah, Kisa.
Wow, thank you very much. Tunarudi kwamba fashion is like a camera. So this is Black and White Show only hosted in the IAA Media TV. So don't forget to subscribe our channels in YouTube na kutufollow kwenye Instagram account. I am Lady Sauti. Till next time.